Introduce.
Nipples.
Si alikuwa imi
Four times.
Guys.
tutafanya
That is fucking betrayal. Ni besti lakini mnakulana. For 2 years I've been living in a lie. Ni bullshit sahi.
Lakini si bado
Unasikia? Tena.
So kaka uko na explanation?
Huh?
Wacha explain madam.
si atulie ba.
Explain. It better make sense.
Ukaniambia tu sawa, ita make sense.
It better make sense. Yeah.
Anatokea wapi huko ama huku chini? Excuse. Habari yenu? Kidogo tu, kidogo tu. Ni aje? Just a minute. Can I have a talk na nyinyi? Poa, habari madam. Oh.
Oh.
Uko fiti? So actually I'm Nemwel and I'm a content creator. Na kuna vile natembea nikitafuta support kidogo kwa street.
Okay.
So nimeona mkikuja nikasema maybe ni wa request muni support na bado tunapeananga mazuri.
Oh, okay. Content gani?
Okay, mi hufanya content ya kufanyia interview couples ama wapenzi because actually my viewers wengi wako single na wengi wanatakanga advice.
Wow. Okay.
Unajua siku hizi wanasema mapenzi it's hard huku nje. So that's why mnaona ni approach, nimeona mkikuja hivi na kuna vile si unajua kuna vile unaweza ona ujue hao wako pamoja.
Okay.
So nikaona maybe I should approach you guys, muni support, after mmeni support, maybe niwaguzie the deal yenye tuko nayo. If you're interested, you can take the challenge.
Oh, madam walikuwa na
Does it ina take a lot of time because we are in a hurry?
Ah, zi, zi, zi. Zi. Kitu kama tuseme 10 to 20 minutes hapo hivyo, then unapata 10K, 10K ama 5K, 5K, it depends.
Okay.
Oh.
So kusema tu kusupport unamaanishaje?
So
Okay, kusubscribe to our YouTube channel, then from there you are part of the team, then ndio nitawaonyesha vile tunafanya. Ni ma interview tu, simple questions.
Si kitu itafanya to trend for
Eh, bana, eh. 'Cause kusubscribe unapewa 10K, 5K haiwezi kuwa ni kusubscribe
Ah, zi, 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 zi.
hey, is it something clean ama unajua
peke yake.
Ni clean.
Nairobi
Eh.
It is true, Nairobi ni kutricky, but also remember, once uko na simu yako, you can prove it from your side.
ni dangerous. Ehe.
Okay.
Cause unajua mi nikisema niwaprovie na yangu, unajua siku hizi kuna kitu inaitwa kama ni demonstration. So unaona hata forex kuna watu wako na demo account.
Okay. So
Ngoja, na kuna watu wako hii area ama unataka kututrick alafu tutoke?
Ah, zi, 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 zi.
Eh, ni kitu real.
Mnaweza ingia tu YouTube ama niwaprovie. It is ni kitu ina exist.
Ni kitu hebu si tuonyeshe content kwanza.
Kitu real. Wewe sisi kwetu wanapeana pesa for free.
Sasa si unajua tunaweza kuwa tunakataa pesa.
5K. Ati imagine tu umetoka kwa keja yako randomly tu unapatana na mtu 5K.
Eh. Ndo hata mimi namwambia yeye.
Hii Nairobi.
Okay.
Ai, prove
Eh.
Like for example, eh?
to us.
Acha niwaonyeshe. Unajua it is good pia mnapewa the proof. Unajua wanasemanga seeing is believing.
Yeah.
So this is our first channel. Unaona? Tuko na video ya karibu 5 hours ago iko na 5.2K na kuna ya 1 hour ago iko na 2K views.
Okay.
Mnaona? This is our first channel. Then tuko na ingine yetu inaitwa Nemwel Chronicles. Hii mara nyingi inakuanga ni channel yetu ya follow up.
Okay.
Tukipata wapenzi tunauliza maswali, at least kama advice yao ilitubamba tunawatafuta further for further information.
Aha. Okay.
So channels ni mbili, tuko na Gucci Nemwel, tuko na Nemwel Chronicles. So kama nyinyi mkitupatia advice iko clear, kutakuwa na the second session yenye nitawatafuta, then tuendeleze story yenyu.
Okay, so hii kitu inakaa tena ni commitment tena.
Lazima commitment, but kumbuka as long as ina pay, you just push it.
Eh. Sasa tulikuwa na plans za kuenda, si tu nini tu basi haraka haraka alafu tujue ni aje.
Kweli madam,
Yeah.
Eh.
unaonaje? Si you can subscribe to our channel kindly.
Oh, right now. So immediately nimesubscribe, like am I getting paid instantly ama?
Okay, good question. Once umesubscribe unapata the assurance, unaona, cause tayari ushaamua kutusupport.
Yeah.
Then after that kuna vile ndio tuta participate na the interview, cause ni simple questions tu za relationship, mtu wako mnapelekanaje, maisha inakuwaje kwa wapenzi.
Hizi watu wanalipwa kuwa kwa relationship. I've never heard of that, but anyways.
Bana, kwa tunajua hivyo. Hatukuwa tunajua tunalipwa.
Msijali.
This is new, this is new.
This is new, eh?
Mhm.
Sisi ni game changers.
Kweli.
Tunataka tugeuze Kenya ikuwe a good and a conducive place for the lovers.
Yeah. Yeah.
That's why mnaona tunawaongelesha, tunatafuta advice so that hata the viewers ama the listeners wetu wakisikia wanasema this channel is the best. Unaona? Like for example, madam, naweza kuuliza kama how did you meet your guy?
Okay.
So unaona kuna vile single ladies fulani wataangalia hivi waseme, oh my God, amenipatia advice. So I should start treating myself. So unaona it is making sense.
Yeah.
So kindly tusubscribe kaka, tusubscribe, then tuone kama it is worth it taking the challenge.
Sawa. Okay.
Okay.
But so far I think iko worth it, eh?
Ati nikumbushe jina?
Gucci, search Gucci Nemwel.
Gucci.
Nemwel, Gucci, alafu Nemwel. Tunaweza songa tu hivi juu ya basi, naona inakuja, at least pia isituzuie.
Okay.
So channel inaitwa Gucci Nemwel. Ukisha subscribe unaweza click hapo kwa bell mbele, kuna hiyo notification, unaweza select all.
Mm. Mm.
Then bado tuko na ingine ya follow up inaitwa Nemwel Chronicles.
Mm. So hii inakuja tena na 10K pia ama ni zote mbili?
Unajua ya kwanza mkipass mpate hiyo do, tutawaita tena next mtu advice.
Eh, eh. Oh.
Tukiwaita mtu advice tena kwa hiyo, kuna vile mkipass the challenge bado tena tunawaongeza do.
Eh.
Yeah, I think nimepata.
Umeona?
Mm-hmm.
Mm.
So just subscribe to it. Sasa hata sitaki muwaste data kuview video yetu.
Mm.
Mm-hmm.
Nataka tu you subscribe, then after that tujue the way forward.
Mm. Iko sawa. Mm.
Done.
So mnaonaje? Are we good? We can start recording?
Recording. Like,
Okay, lazima tuipresent.
Mm. So the interview is being recorded.
Lazima ikuwe recorded because ni kitu ya kuipresent online.
Eh. Mm.
So lazima tuirecord ndio at least pesa unajua inakuangania the viewers.
Mm.
oh, now it's making sense.
Mm.
Makes sense, eh?
Mm-hmm.
So that the viewers
Mm-hmm.
Mm.
wapate the knowledge na wapate the proof hii pesa iliendanga kwa nani na nani na what did they do na walituambia nini. Si mnaona hapo itakuwa fiti?
Mm. Yeah.
Oh, yeah.
So ni hivyo tu, simple.
Mm.
Mm-hmm.
And for that case nakuanga na mic iko hapa hivi, then tunatembea na kamera yako pale chini, umeona?
Mm. Mm. Okay. Mm. Oh, ndo ule pale.
Cameraman anakuanga pale chini, so kazi yake inakuanga anangoja tumwambie ni aje start recording Mr.
Eh. Mm.
Man, anaanza kurecord.
Mm. Okay.
Hujamwambia bado?
Aizi, si unajua nyinyi ndio mtadecide.
Kwani nakaa vibaya? Hebu niangalie Uko fiti?
Ah, unakaa poa. Sasa tunaenda mahali uko poa.
Ah,
Eh,
So mko poa?
yeah.
eh, tuko fiti.
So tunaweza anza, si ndio?
No problem.
So sisi ako kule chini tunaweza muwevia tu, then tukishamuwevia hivyo itakuwa good signal, eh?
Mm. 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 Eh.
Tukishamuwevia hivyo
Mm.
Mm-hmm.
hapo ako tayari kuanza kurecord.
Sawa.
Umshamwevia?
Kitambo.
Okay, Mr. Cameraman, uwanja ni wako. So kile tutafanya, tutasonga mbele kidogo.
Eh.
Hapo unajua pia ni kwa mtaro, tunaweza ongelea hapa hivi.
Mm. Sawa.
At least we start recording.
Mm.
Hapo I think tutakuwa sawa.
Yeah.
Okay, we good?
Oh, okay. Yeah.
Naona amesema tuko sawa.
Mm.
So mara mob unajua wanasemanga huwezi patana na stranger na usitake kujua majina yao.
Mm. Yeah.
Mm-hmm.
So if you don't mind, si tujue majina.
Mm. Okay.
Madam unaitwaje?
I'm Rita Muriuki.
Rita Muriuki.
Yeah.
Mm. Naitwa Mike.
Kaka, what about you? Mike.
Naitwa Mike. Eh.
Okay.
Mm.
So guys, tunakaribisha Rita Muriuki na Mike.
Mm.
So a big question inakuanga, how did you guys meet?
Well, I'm a person who goes to the events.
Okay.
So like, nilikuwa tu mrando mrando in one of my various events. Nikamwona tu mahali ameketi kwa meza peke yake. I decided to say hi juu kwa nini mtu ako peke yake na event iko na watu wengi. So I was like, let's do it.
Okay. Guys, hata siulizi swali next, but wacha tuulize. Who shot the shot?
Well, I did not. Ni ile tu ujiona mtu kando unashangaa mbona uko peke yako. So
Oh.
Ilikuwa tu mutual.
niko like, it was so mutual, yeah.
Like after alikam tukaanza tu story and then it developed into whatever we have now.
Okay. So hiyo ndio inaitwa kumingle ama?
Whatever, whatever.
Hiyo ilikuwa kusocialize. Ilikuwa
We were just,
Oh.
tu mahali tu, it was kismet.
yeah, interacting.
Interacting.
Eh.
Yeah.
Guys, sijui mbona watu wapende kutumia the term mingle.
Mm.
Ama mingle inakujanga.
Mingle iko na tujina twingine.
Okay.
Eh,
Inakaa iko so off.
Oh.
ukiitiwa ka dating function, come and mingle.
Yeah. Mm-hmm.
Mnaenda mahali tu hang out, kuja umingle. Inakaa ni kama tu like unaenda tu kupatana na msee.
Kweli. Au umeitwa usherati.
Kutafuta mtu. Ehe.
Yeah, ama umeitwa soko.
Now that's the word.
Like
That's
Okay.
soko iko pale kama.
enda kuja uchague.
Kweli.
Eh, lakini sasa unaona umeenda event mahali you meet someone, agenda haikuwa kumeet mtu,
Randomly. Yeah.
Kweli.
lakini ina develop into something.
So meaning wakitumia the term mingle, wejua tu vitu ni free. Hakuna kustruggle.
Kuna crowd yake, kuna crowd ya kumingle.
Yeah.
Oh.
Mm-hmm.
Eh, kuna wenye wataenda hizo mingle juu ndo wanataka.
Okay.
Relationship iko na stages. Eh, so kuna hiyo stage utafeel hiyo kumingle ndio yako. So ukisikia mingle wewe utaishia. Then kuna mahali umefika wewe unataka maybe something different.
Oh.
Utasikia kumingle uko tu ai, maybe that's not for me side.
Mm-hmm.
Oh.
Yeah.
Eh, ni hiyo tu terminology tu.
Okay. So guys, mambo ni mengi, masaa pia ni mengi kama kawaida. So in short, wewe ulimuonyesha signs ya shoot shot.
Tuseme, okay, there were not signs at first.
Eh,
Like it was very mutual, very like, hi, hi, why are you so alone? Like, why are you not having fun?
mm,
Nini, nini.
yeah,
Okay.
Then maybe a drink, a cocktail or two, and then yeah.
Mambo ikaflow.
mambo ikaanza kuflow.
Mm.
Okay.
Mm,
So for the single ladies watching our show, what advice can you give them according na your situation ya kupata mpoa?
Mm-hmm. I mean, just sometimes strike a conversation, say hello. Like, it doesn't have to, something good does not have to come out of it, like a relationship.
Okay.
But Just say hello. Say hello to somebody. I mean, you never know. So, yeah, we are eating our second year now.
Second year.
Yeah.
Okay. Guys, wanakaa 5 years but iko tu sawa. Akisema second year, who is us? Tutakubali na tusonge nayo.
Yeah.
So in short, wasichana wasiringe, salimiananga.
Yeah.
Salimiana, usingoje ku, unajua us ladies bede tunakuanga tumengoja kukua, yeah.
Kukutwa.
But sometimes just jiambie tu toka wazimu, and just be like, you know what, nani ashaikufa juu ya kuapproach mtu?
Okay.
Nobody. So why not? So let's do it.
Sasa najua kuna mwanamke ama kuna a lady anasema kiburi niko nayo iko campus haiwezi niruhusu. But guys, tumesikia for the ladies tukue tunatumiana salamu, si ndio?
Actually, kiburi ndio inafanyanga watu wasikuwe na watu, if you ask me.
Kiburi. Unajua kuna msemo walikuwa wanasema salimia watu sponsor ukufa. But guys, najua si nyinyi, I'm just saying, eh?
Yeah, okay.
So tumesikia na tumefurahia.
Eh,
So for the guy, kaka, what can you tell the single men? But before atuambie, wacha atuambie his experience ya the meeting point. Eh?
Yeah, okay.
How was it?
Oh, ilikuwa tu unexpected.
We'd love to hear.
Okay.
Ni ilikuwa tu event, but then ilikuwa stage yenye na feel tu kukaa peke yangu. So mi nikienda, I want to be in this moment, lakini sisikii kwenda na crowd. Ndo maana alinipata peke yangu.
Oh, kweli.
Yeah, so venye alikuja, it was the company I didn't think I needed.
Okay.
Juu alikam niko like all of a sudden, sitaki kukaa peke yangu tena.
I get it.
Yeah, so ikaanza tu hapo as much as haikuwa a relationship from that moment. Eventually it developed. Yeah, and it started there.
Oh, okay.
Yeah.
Wow, guys, tumesikia hiyo. So in short, hivyo ndo kunaendanga huku nje.
Hivyo ndo ilienda hiyo.
Unaweza enda mahali ukiwa peke yako, mrudi mkiwa wawili. Okay. Hata for the ladies, unaweza enda ukiwa peke yako, mrudi wawili. If you know, you know.
Yeah.
But tumefurahia sana. At least unajua it's good to have the experience.
Yeah.
Tunajua vile mulimeet. So to our lovely viewers, kwa wenye wanapenda my event na kuenda out, kindly usiogope. Sometimes mambo ingine itaki mbogi, enda peke yako. Maybe unaweza finyiwa macho na mrembo uanze kudate. Au sio?
Oh, sorry, yeah.
Kweli.
So for the past 2 years, umesema 2 years.
Yeah.
Oh, yeah.
So far, how can you, unaweza tuambiaje, how's love and relationship?
Well, it's not an easy journey, but ukichagua mtu, you have to choose them in their good and their bad, and also learn how to navigate life with another person.
Okay. Okay.
Like you have to learn how to accommodate somebody else and do life wakiwa in your orbit.
Within your circle.
Yeah. That's a
Oh. Okay. So in short, ukiwa kwa relationship lazima pia ujitume na kuwa ready to adapt.
Yeah, thank you. Adapting is the word.
Oh, kaka, you have to be ready.
But you have to be ready though. Si watu wengi wanajuanga kuadapt.
Oh, okay.
Yeah.
So tukue tayari ndio tujiingize kwa relationship. Kaka, unajua napenda kusikia maoni ya kila mtu.
Yeah, nzuri.
So ukisikia nakuita kaka usishangae, ni ile we need to hear both sides cause tuko na viewers, tuko na men na tuko na ladies.
Eh, haina shida eh.
Na unajua ni mzuri tujue wote wote maoni yake ni gani, yake ni gani.
It's okay. Yeah.
So wacha pia tupatie maoni tujue for the past 2 years amekuwa akichukuliaje story ya love na relationship.
For the past 2 years, imekuwa poa. Like, ni learning curve.
Okay.
Kuna zile vitu nilikuwa na believe relationship itakuwa hivi when I get into one. But then unajua pia yeye alikuwa na expectations zake. So venye tulipatana hapo hivyo tukakuwa agreeable.
Okay.
Like wewe uko wewe. Like I am myself, she's her own person. But then sir, because we've come together and we are sharing this space, ina have kukuwa na tu compromise kidogo. Like usichange all of a sudden because you're with this person anakudesire hivyo.
Oh.
But then compromise places zenye they are intended to help the relationship.
Kweli.
So kama ulikuwa unakaa saa 8 saa 9 usiku wenyewe akwambie, "Hey babe, like ni nakumiss." Like hiyo si kitu mbaya, kama mapema, vitu kama hizo.
Okay. Okay.
So
So guys, lazima tujipange kuadapt maisha tujazoea. Wow, that's amazing.
Yeah.
Mrembo, what did you like about your guy? Ukasema, wacha nianze na salamu kwanza nikingoja zingine.
Okay, personally, he's a calm guy.
Okay.
Very calm. I love calm men. Like hana kelele mingi, kelele kelele mingi.
Maringo nyingi.
I'm the talkative person in the relationship.
Okay.
But bado ina blend.
Oh.
So that's he's a listener.
Kweli.
Yeah.
So he's a good listener.
Yeah. And he's loving and caring.
Kaka.
So what more would I need?
Why not? Okay.
I mean, yeah.
Okay. So that's hiyo ndio kitu tu ulimpenda ukasema this one I'll go for him.
Yeah, plus he's God fearing. I mean, yeah.
God fearing. Okay, kaka. Uwanja ni wako, represent the men.
Okay, mi hiyo movie ya kwanza, acha tuanzie hapo hivyo. Sitakangi mtu na feel ni kama naweza control.
Okay.
Like being in my field, nimezoea kuwa perfectionist. So when it comes to my girl, nataka mtu yani anakaa ni feel ni kama like this is a whole different world. And I'm still like feeling like I want to be part of it.
Oh. Okay.
So like yeah, au ni provoke, au ni encourage kufanya vitu sijazoea.
Okay. Oh.
Ananitoa comfort zone yangu.
Kweli.
Yeah, and then she's fun.
Okay.
Sijaiboeka. 2 years bana sijaiboeka.
2 years hujaboeka.
Mm.
Wow, hiyo recommendation ama hiyo ni nini poa.
She's yeah, she's
Tuongezee kaka. Naona namkatiza guys, wacha niache kuongea sana. Atupe mambo.
ama tunaweza ongea ama unachikana ama tunaweza ongea, but like venye tu like she's humble, she's as much as she's social and she talks like anapenda stories, there's that part yenye una feel too you're still the guy, your respect bado iko.
Kweli? Okay.
Like as much as she's talking, she chooses her words vizuri. Yeah, yenye una feel ni kama mnapiga story, si kama mna yeah.
Unajiongelesha. Okay.
And then the fact that I'm quiet ana take over your part, she's carrying the team.
Oh. So in short, for the men, kama manzi yako ama madamu wako anaongea sana, take it positive.
Si mbaya unless humpendi. Mi sielewi venye like unacheki venye upigia demu kwa like nimemiss sauti yako. Sasa imagine you call her and she's like giving you stories, like ulikuwa umemiss hiyo sauti like for a reason.
Oh.
So that's how I feel.
Okay.
Yeah, poa.
Guys, hata sisemi kitu. Mrembo ashasema anasikia fine, eh? So kaka, kwa wenye wanawatch show yetu na wanaogopa kujiingiza kwa love na relationship, how can you encourage them ama what can you tell them?
Yeah.
Mi naweza wa encourage, kuna reason. Kuna reason uko scared, kuna reason unasikia ku hold back.
Okay.
Like jipe tu time. Usidate because sana you feel like dating. Date because ulikuwa unatamani kudate na umemeet msee mwenye worth kudate.
Okay.
Usirush to like because I want to date right now, the first person that hits on me ama I hit on and tuongee one day two day uanze kudhania ni relationship. Just date because you have met someone mwenye unataka kudate.
Okay.
Yeah.
So date with a purpose.
Yeah, date with a purpose.
Usikimbizwe na peer pressure.
Yeah.
Okay.
Hiyo sahani mnaambiwanga inakujanga like saa zingine yusahaulika.
Oh. Okay.
Yeah, just be patient.
So sahani inaweza kuja na ikose.
Sahani inaweza kama alafu kenye inafaa kuwa sahani kama baadaye.
We?
Kuwa patient.
Oh, akuwa patient. Guys, I was karibu nishangae. Nashangaa sahani wanasemanga inakuja na inaweza kosa kukuja how?
Itakuja tu lakini unacheki wewe ulikimbiza. Wewe idea yako ni ati I am getting like I feel like dating.
Oh.
I am ready for a relationship.
Kweli.
Actually, they say good things take time.
And then yeah.
Okay.
Mm.
And then now because I'm ready for a relationship, I have like gone into the market to mingle looking for a partner. Now I will go there and I will find someone interesting.
Okay.
But you see, like even me when I'm there, I'm pretending. I'm not showing you me. I'm showing like whatever version is required for that scenario.
Oh.
So when I'm there, like I am like probably that girl's type. Or when she's there, she's probably my type.
Okay.
Because she's at a mingle and she knows what is expected there.
Oh.
And then I meet that person there, and then I'm like, I am eager to date. And then I start dating that person. You see, I don't know them.
Kweli.
Yeah.
Yeah, but then like if I take time to know the person, and then dating might be easier.
Oh.
Yeah.
Well, guys, leo usipotoka na maarifa kwa hii show, ujiblame. Because to be honest, unajua mko so transparent.
Yeah.
And for that case, niliwaambia how much? 5K, 5K?
Yeah.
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 So juu hiyo story, nitaongezea 2K, 2K kila mtu.
Mm.
Mkipass the show, you get the money.
No, cool.
Okay.
Because actually, tunatakanga watu wana inspire our special viewers.
Yeah.
Na unajua wanasemanga, mwenye anakupatia, hakikisha unampatia back. So since wanatupatia do, they are funding me.
Mm.
Na hiyo kunifund, wananifund kwa nini? Nikuje niwapresentie na niwaulize maswali.
Okay.
Na mnatupatia genuine answers na mko transparent.
Mm.
Tutaongezea do. Guys, mnasemaje? I think wataconfirm, eh?
Yeah.
Mm-hmm.
Unajua ndio wenye check.
Mm.
Songe tu hivi kando.
Yeah, for sure.
Mm.
Ndio sasa ni kama basi kaka unaweza simama tu somewhere hapa hivi ndio tuonekane.
Yeah. Mm.
Madam, pia wewe ilikuwa waambie something about love and relationship wenye wanaogopa kuingia into that.
Well, I think you should personally sit down and observe yourself. Unajua, okay, for me, what I can say from my own perspective is relationship kama hujaheal some of your traumas, you can never work through it.
Okay.
Yeah, like kuna those versions of yourself zenye haujaheal, you'll try to push people away, even people who love you. So like you have to sit down, analyze yourself, know who you are as yourself, And then the next person mwenye una accommodate kwa life, unajua utakuwa unampea the part of who you are, like unajijua we mwenyewe.
Oh.
Hautakuwa unampea a different version, I mean, ama an illusion of who you think you are. You'll give them yourself.
Okay. Really?
So that's how you do relationship, by being yourself.
We. Guys, leo tumesikia point sijaisikia kwa show yetu. So in short, before you date na ulikuwa heartbroken, heal first.
Yeah, it's a thing actually. Watu wakisema before you move to the next person, heal, you should.
Okay. We, hakikisha guys tuna heal ndio to move forward, because tukimove forward na zile za kitambo tutaletea the current one, the same same characters, eh? So okay.
Alafu unajua utaingia na machungu, like kenye nani alinifanyia lazima nifanyie huyu. But when you are healed, you're like, maybe that happened, but I'm not that kind of person.
Oh.
I can do better.
Really? Watu sisemi.
So let me become better for somebody who is willing to be better for somebody else.
Okay.
That's how it works. Yeah, that's my opinion.
Guys, karibu niseme hiyo story tutaongeza, but acha tushikilie hapo.
Eh.
So tufanye hivi kaka, eh?
Eh.
Nataka niwapatie hii mic, mimi nisonge kando. Unajua you being lovers, mshatu explain everything. So kile imebaki niwachie space kwa platform yetu, mwambiane some sweet words, cause niko sure kuna wenye wanataka tu kusikia what kind of words can the lady spit out, ama anaweza ambia nini, unaona? So nataka nisonge kando, madam, do your thing, eh? Mpatie some sweet words, akupe some sweet words, at least our viewers wakae wakijua ni aje unaweza ambia mtu wako this and this and this.
Why are we doing? Is that a?
Eh.
It is, kumbuka, we are heading to 100,000 subscribers.
Eh.
So you can imagine hao watu wote wakiona mkiambiana sweet words. Unaona hiyo ni inspiration. Alafu tena show yetu inakuanga all about inspiring people, trying to prove them something. No. Cause watu wengi wanasemanga Gucci, there is nothing like love.
Oh, damn, there's something like love.
Eh.
There is something, huh?
Actually, love exists.
Love exists.
Yeah.
Sasa si niwachie tu platform, mimi hata siruhusi wangu kusikia.
Eh.
Niwachie platform, nisimame kando, umwambie, akuambie, then I come, we resume the show. So that will be okay.
Sasa.
Yeah, we can try.
Nani ataanza?
Yeah.
That it's fine.
You can start.
Yeah.
Eh, mapenzi, hapa napenda.
Okay, guys, hapa ni different. Sasa tufanye hivi. Hii mic madam utaishikilia hivi, at least uko audible. Nimeona watu wengi wanasema Gucci your mic, guys. Hii iko best. Ni ila ishikwe vizuri. So madam, shikilia tu vizuri.
So, maybe.
Unaweza ilift tu, ubonge, abonge mambo yake. Mimi wacha nisimame kando, sitaki kusikia, nitasikia nikiwatch hiyo video. So that will be okay.
Okay, it's fine.
Okay, do your thing guys.
Okay.
Ah, niambie babe.
I don't know how to start it, but first, I'm glad we are going outside today.
Fungua roho. Eh.
And for the much time I've spent with you, life just feels merrier, you know, it just like added colors to my world. It was not easy when I was doing life alone. I mean, it was nilikuwa na manage, but somehow I think doing life as two people is, it's kind of sweet, and people should do that.
Yeah.
Like, love is not doomed, love exists, and I'm glad I'm experiencing it big time.
Yeah.
So yeah, nasikia poa by the feel good.
Hadi mimi. Alafu saa venye tu unanijua wenyewe kusema kweli, si unajua mimi sikuangi wordsmith. Saa hii ndo part yenye unanisemeanga.
Come on.
Lakini
I'm saying anything.
sinasema, si nilikuwa na warm up.
Damn.
Si nilikuwa na warm up.
But anyway, I'm happy.
What yeah, what me I would like to say.
I'm happy you love me and I love you.
Yeah,
Sharing my life with you is the best part of my life, and I'm so glad and happy.
yeah. Yeah, hata mimi.
I mean, I really hope like everyone would just like, do the same thing. Like, I mean, love is sweet.
Yeah, great. But maybe it's sweet because it's me and you, because kasi hiyo time wewe kuni approach, like probably hatungeongea.
Yeah. We'd never meet.
Tunge miss out on all that. I'm grateful. Like I'm grateful you a single hi.
I mean, it just takes a single word, a single meetup, a single... Yo.
Yeah, I'm grateful.
Yo.
And zitaendelea kwa mingi.
Yeah, of course.
Yeah.
Yeah, for sure.
Sa hapo pengine ndio unaendelea vipi.
So, for the viewers, hi guys.
Ambia venye.
Yeah, love exists. It just,
Yeah, it does. Just find your person.
yeah, and you have to be the right person for the right person. That's what I can say. So, yeah, this is us now. Going to our third year, still in love, and never tired of each other.
Yeah. Unapenda.
Nakupenda, what the heck? Yeah, yeah.
Tuko sawa.
Guys, hii iko very interesting mpaka nikasema wacha niwapatie enough time nisonge kando. So mmeambiana sweet words. I think our viewers wamesikia.
Yeah.
And by the way guys, mumeintroduciana home ama yenyu kwanza mko dating?
Well, for my case, bado, but not in a bad way.
Oh, bado. Okay.
Just nitamuintroduce ni ile, for my parents. Siwezi, okay, I'm still, siko young sana, but niko young bado.
Okay.
So yeah, it's too early for them.
It is too early for that. You're testing the waters.
Yeah, but I know he's the one.
Okay.
I know he's the one.
The water is okay.
The water is.
The waters are okay.
They could dive at the dive.
Okay, kaka.
Yeah.
What about you? Umeintroduce your madam kwenyu?
Yeah, I'm gonna meet the special people in my life, like my bros and my close friends.
Okay. Okay.
If at your family, they know of her.
Oh.
Like, nataka ikuwe official.
Okay.
You see, it's been 2 or some years.
Okay.
But you see, like, we didn't know each other before that. So half of that time ilikuwa kujuana. This other half ndo sasa tuko in a relationship. So we feel like when we are ready, we will be ready.
Kweli.
Eh,
So guys, wakiwa tayari watajiintroduce mtaani, si ndio?
Na tutawaambia washone vitenge.
eh, eh.
Tutashona vitenge guys, eh? Mi kwanza nitashona moja inakaa, hata wacha nisiseme, wacha tungoje ifike.
Tutakupatia rangi.
O, mtanipea rangi?
Eh. Well, yeah, that, yeah.
Okay, but design ni yangu, but rangi ni yenyu.
Yeah. For sure.
Kweli?
Hapa tu kuwa tu non-partisan, like yeye ata decide tu. Because utasema alafu yeye decide akwambia, "Baby, nataka hii."
Oh. Okay.
And then utakubali tu.
Yeah.
Oh. Wacha tusonge kando.
Yeah.
Hiyo ni kama inataka kuingia huko, so chunga siku nini.
Yeah.
Okay, I think tutasonga hapa ndio akitoka kusikuwe na the chaos.
Yeah.
Yeah.
So hivyo ndio itakuwa. So harusi tunayo.
Yeah.
Harusi tunayo.
Yeah.
Okay guys, as always, Team Nemwel, Team Strong, tuko tayari kuparticipate kwa the harusi, si ndio? Mimi personally nitawaletea masufuria. Guys, si harusi watu hupeleka magifts.
Yeah.
Hata hatumii sufuria siku hizi.
You just walai,
Eh.
Hey.
but msimind.
Non-sticky pan.
Or non-sticky.
Eh.
But non-sticky wanasema inaleta magonjwa.
Ah.
Kuna vile inaleta some cancer juu ya the stuff, but msimind.
Eh. Si wewe unatuletea zile kwa.
Original.
Eh,
But ukumbuka madam lazima atumie steel wool kwa nyumba.
tutajua hiyo time.
Okay.
Tutajua hiyo time.
Anyway, wacha tuendelee na show, si ndio?
Yeah.
Eh.
So tumefurahia. So kile ningependa tufanye, since hamjaintroduciana kwa parents na show yetu mara mob inawatchiwa na parents, ningependa mtume salamu na mwakumbushe wa subscribe kwa channel yetu, cause mimi sitawadanganya. Utafika au mshangae mama na smile kwa nini?
Eh.
Kumbe amekuona online na mpoa wako mwenye hujamuintroduce.
Damn.
So it will be nice if you send some greetings na uambie wafanye nini, they subscribe to their number one entertainment channel in Kenya, in East Africa, dunia nzima, au sio guys?
Eh.
So madam, feel free, waangalie tu, wasalimie na waambie wa subscribe, eh?
Okay. To my mom, like, this is my guy. Subscribe to this channel. But most importantly, I'd love to send my greetings to my best friend.
Okay.
She is Joanne.
Songe tu hivi, hiyo inaweza.
She's been my number one supporter.
Okay.
Hakuna mtu anafurahianga kuona kwa relationship kama huyo mtu, like big time, because she knows what I've been through. And she's my best friend. So yeah.
Oh. Okay.
So girl, subscribe. Leo tumekuja kuwashika na we are viral.
Kuwashika.
We are viral this time. So like, we're not hiding him anymore.
Kweli?
Yeah.
Okay. So amesikia ata subscribe kaka. Wasalimie pia.
Hey, niaje, niaje. I would like to encourage all of you to subscribe. The name Gucci Nemwel,
Gucci Nemwel. Nemwel.
Nemwel.
Gucci Nemwel. Kindly to support. And yeah, like hapa mtalearn about hizi stories za love. And mwenye ananijua sasa hivi. Okay.
Abonyeze kidude.
Bonyeza hapo like, follow, subscribe.
Si ndio? Na tutashukuru sana. Tutashukuru sana. So kama kawaida, Team Nemwel, Team Strong, acha pia mimi niwasalimie. Unajua mara nyingi show inaanzanga kasi wasalimii.
Yeah.
So acha pia niibe time yenu kidogo.
Okay.
So hi guys, hope mko fiti. Hata mimi niko fiti, buheri wa afya, ni kujituma tu. So kama sahi guys, tunafanya mambos. So I'd like to tell you, keep on subscribing, keep on supporting our channel.
Alafu tuko na another channel inaitwa Nemwel Chronicles. Tuende kule we subscribe, cause actually tumeanza ku officially post kwa hiyo channel ingine, so follow ups zitakuwa zinaelekea huko. So hakikisha una click hapa subscribe, una click hiyo kengele, una select all. The same same thing, show ikibamba sana, follow up ni kwa ile channel inaitwa Nemwel Chronicles. Na hii show itakuwa na follow up, tutawekea link hapo chini kwa comment section. So tembea hapo chini, click hiyo link ikupeleke kule. Ukifika huko, the first thing ni nini? Confirm kama inakwambia subscribed, na tutabambika. Na uhakikishe pia uko na like the video, tutasikia mzuri, tutasikia mzuri. Poleni sana, nimeweka sana, but ni ile pia unajua pia ni mzuri una update your family.
Okay. Eh.
So kama nilikuwa nawakumbusha we have another channel,
Yeah, for sure.
Mm.
nimekuwa nikiwaambia we will start posting, we'll start posting, but since tumeanza kupost nimeona ni mzuri niwaibie time niwakumbushe, si ndio?
Yeah.
Mm.
So guys, to like hii video pia as well, tuzidi kusonga. Back to you guys.
Mhm.
Yeah.
Poleni nimewaweka so far, tuko na karibu 8 points out of 10. Tumebakisha only 2 points na zinakuanga basic questions ama basic points.
Okay. Mm.
Okay.
Is it necessary kama nyinyi mko kwa relationship you save your person with a special name?
I mean, why not? Like, they're your special person. Like, plus it's the little things that make the whole thing merrier and more fun.
Okay. Okay.
So yeah, to me, from me, yeah, saving someone with beautiful and emojis is a go for me when in a relationship or when you love somebody.
Okay. So for you it's necessary.
Yeah, why not?
Okay. Kaka, what about you?
Yeah.
Unajua nasikianga wanasema men are Taliban. Wanasemanga stay Taliban. Kaka, tuambie.
Mi sioni ikiwa important vile. It's not about venye amenisave. Kwa hiyo jina inaweza kuwa ukweli, uongo. Ni venye ana feel. But mimi venye nimemsave because it means something to her.
Okay.
Yeah, venye nimemsave itamatter. For me it's not really that important.
Okay. So guys, it's not that important, but yeye kwake ni important.
Because it's important to her.
Okay.
Yeah.
Hey. Haujaibia mtihani?
Ah, hapana.
Sure.
Na hivyo ndo inakuwa easier.
Like for example, umemsave aje?
Nimemsave baby girl.
Baby girl.
Eh.
Guys, mi naitanga wasichana wote baby girl. Sasa sijui unamaanishaje?
As in, si wote, mimi si waitangi wote baby girl.
Oh.
Eh, yeah.
Auitangi wote. Ni yeye specifically anaitwa baby girl.
Ni specific, yeah.
Okay.
Mpaka kukuamini kweli?
Eh, unakosaje kuniamini?
Sasa tufanye hivi madam, eh?
Eh,
Hiyo kuamini sijui unamaanisha ya au amini anakuitanga baby girl peke yako ama amekusave hivyo. Which one are you meaning?
eh, ni gani?
Okay, kuamini naamini, lakini kuitana mimi pekee ndo naitwa baby girl.
Okay.
Ai, babe, kwani nani mwingine naitanga hivyo?
Ai. Uko sure?
Ah, sio pia.
Unajua baby girl it's a wasichana wote huitwa hivyo, like, yeah, it's a general name.
General name.
Lakini si hadi wasichana wengine huitana baby. It does not mean I'm generalizing the term.
Kweli?
Eh, hao ni hao wengine.
But madam, tufanye hivi, usimjudge, unaona?
Eh,
It is good usikie vile amesema na uzuri amejitetea.
eh.
Amejitetea.
Sasa tufanye hivi, acha tumpe challenge. Acha mpe simu, type number, tuone kama kweli wewe ni baby girl ama you never know guys, labda wako wengi.
Kama tuko wengi.
Hapana, kwani tunaingia hii story na doubt?
Ai.
Eh,
Si wewe si unajitrust?
eh, mimi najitrust, ni mimi nimesave. Kwani simu ni ya nani?
Na sasa mbona mimi sikutrust?
Ah,
Si ai, nipatie tu.
kwani naweza kuwa ya sawa, shika ujike. Hata sisumbuani na wewe.
Eka tu namba tuambie kama ni baby girl.
Acha tuone.
Eh.
Unajua unaweza kuwa uko naye na amekusave my sidekick.
Hmm?
Ushtuke sana ushangaa la.
Hapana, ni baby girl.
Ach, hebu ngoja. Tujionee leo.
Ah. Trust issue.
God damn, haina emoji. Haina emoji.
Acha nione.
Baby
Aita.
Okay.
girl too plain.
Guys, amemsave baby girl.
Sasa shida tena ni emoji.
Baby girl plain.
Wewe kwanza umenisave aje?
Nimekuweka emoji za dunia yote zenye ziko hapo za mapenzi.
Ah, kuna emoji gani?
For real?
Zote za mapenzi zenye ziko kwa, siacha nikuoneshe.
Hebu
Okay, in the meantime mrembo unasemaje? Una suggest I edit ama?
Yeah,
Kaka.
eh.
mbona uniweke na malavi lavi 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 lavi.
Na sina kusave venye nimekurefer. As in this is who you are to me.
Hebu ngoja kwanza, ngoja ngoja ngoja. Naona kama kuna watu wengine wako na ma emojis huku.
Baby girl ni wewe tu. Hakuna baby girl mwingine hapo eh.
Baby girl ni yeye tu. Okay.
Mm.
Na hujaficha na huko kwa Kwa WhatsApp, kwa WhatsApp, kwa WhatsApp, kwa WhatsApp.
Babe, tumetoka kwa nyumba tu saa hizi. Hatujafika hapo. Hey.
So madam, unaweza fanya pia the same thing.
Umesema oh,
Hebu nione unapiga kelele hapa, labda umenisave.
Pia weke namba. But kwanza before hivyo acha tuambie amekusave aje.
ati kelele.
Umemsave aje?
Umenisave aje?
Mimi sema kusema babe.
Babe.
Yeah.
Juu watu hawaitanangi babe.
Sa, si watu wako na watu wao ndo wanaitananga hivi. Sijui ni mtu wangu.
Na si wewe ni baby girl kwangu, si mimi kutreat kama baby girl. Mbona nisikuite hivyo?
Hapana.
Oh.
Ah, sasa okay, kujitetea si ngumu lakini acha nikuoneshe. Mbona yangu ina emoji? Mbona yangu ina emoji?
Ah, mimi niko na emoji.
Mm.
Labda na emoji za fundi hapa.
Guy, kwa sioni fundi.
So you mean madam, marafiki a man and a guy wanaweza itana babe?
Eh. Yeah. But ita depend na the relationship they have.
A man and a lady?
Because mimi nikipata mtu si mtu wako na mnaitana babe, that's suspicious.
Oh.
Yeah.
So in short, a man and a lady hawafai kuitana babe na wadate.
Mhm.
Okay.
Yeah.
But wewe ufanya hivyo.
Type out namba yako. Niambie kama haina emojis. Hakuna ni
Ah, ah, kwani tena ni vita? Hebu ngoja, ijakuwa ya vita.
niko hivyo plain ama we mbona iko plain hivyo?
Amekuserve kama fish fry.
Eh, na maemoji na maroho huku na makisi.
Kaka, umemserve kama kweli? Acha tuone.
Hata matumbo ikipikwa inaekangwa nyanya na vitunguu.
Okay, guys, ni kweli ameseviwa babe.
Si ndio? Na iko na emoji.
Mark you, hata si emoji tu, in capital letters. We. Okay.
Na mimi small letter. Kai.
So guys, iko na emoji mbili, imefunguliwa na emoji, ikafungwa na emoji na ikawekwa in capital letters.
Dates na kwa simple mimi.
Ni ile tu hamwezi ona, but guys, iko hivyo, hata mimi nimefurahia.
Eh,
So mpoa wangu wa future, hakikisha una save jina yangu na capital letter.
Yeah.
Cause tayari ishanifurahisha na ni wewe. So I'm imagining wewe unafilaje?
kama ni wewe, eh?
Unafilaje kaka?
Honestly, like me to me, that's just how she saved me. Like ndio ni vizuri ananifikiria hivyo.
Ndio umeona?
Yeah, nimeona. Na feel vizuri.
Una feel fiti.
But imagine like na feel vizuri because this is like itapita tu, as in it's not something I pay attention to sana.
Kweli?
For me, I don't pay attention to how she has saved me, but venye tu kwa sisi sikujitetea.
Okay.
Mm.
Kweli?
Unanirusha macho.
Eh, lazima juu sasa bwana hata matumbo ikikarangwa na venye watu wapendi si inaekangwa nyanya na vitunguu na hoho.
Sawa nita. Sawa nita.
Hey guys, mumesikia hata matumbo ikikarangwa na vile watu wapendangi matumbo.
Yeah.
Okay. So hata kama ipendwi inatreatiwa special.
Mm. Alafu kuna huyu hapa. Please.
But usimind, ameedit. Kaka, have you edited it?
Eh, ndo na edit.
Nipatie moshene, nipatie moshene, niambie mauongo.
Ndo na edit. Si nilikuwa naangalia hiyo kwanza.
Uongo.
Kweli?
Eh.
So kuna another point, eh?
So, yeah.
Mhm.
Na hiyo point inakuanga a bit sensitive na inakuanga very simple at the same time.
Mm.
You know they say, hiyo ni point number 9 tuseme.
Kwani point number? Okay.
Mm.
You know they usually say kama uko na mpenzi bado it is good ujue kunaendaje.
Okay. Mhm. Mhm.
In what way? Mpenzi wako lazima ujue kama maybe unaona sasa, for example your guy anaweza kuwa ako hapa ako na mama zuko nje, ama wewe uko hapa na uko na mbabas anakuspoil. Simesema nyinyi wa young.
Mhm.
And guys, so unajua young ladies pia wanatakanga special treatment ya do. Na maybe the guy wewe ni kama ufiki hapo hivyo.
Ndani ya pili.
Naona anafika, but hiyo acha tusiulize, hiyo ni a bit personal, eh?
Ehe.
So tuifanye ikuwe interesting, eh? Na ikuwe amazing na kila mtu atoke hapa akiwa sure.
Mm.
Tunaangalianga transaction kidogo. So kwa transaction tunaangalianga kama kuna specific names.
Mm.
Unaona? So maybe kuna ya M-Pesa, Airtel Money, Equity, whichever the account yenye uko nayo kwa simu, mobile banking.
Transaction, eh? Mm.
So that tukiangalia kuna specific names zenye tukisoma madamu wako atasema ni aje, huyo ni nani? I think sijui huyo, na huyu je? So yeye ni akwambie ni nani, at least ikupatie clarity, wewe pia umwambie huyo ni nani,
Mhm.
Mm.
impatie clarity. Unaonaje? So that is okay.
Okay, niko a bit sensitive hapo kwa transaction zangu.
Hatusomi balance na hatusomi jina ya pili.
Ah.
So kama ni Max, unaona hakuna Mark rafiki yako hata kama anatuwatch, Mark si wewe.
Mm. Eh.
Si ndio?
Especially kwa sababu niambia followers wote msikuwa watching vitu vingine ni sensitive kidogo.
Usimind. Ni sensitive ndio, but usimind.
Mm.
Madam, do you mind about that? Tusome tu jina ya kwanza. Kama wewe tuseme tukipata uko na boyfriend maybe mwingine si huyu, tusome tu jina ya kwanza so that hata yeye kama ako na wife asifeel vibaya.
Unaonaje?
Wewe uko na kitu ya kuficha?
Mimi niko sawa.
Mimi sina kitu ya kuficha.
Niko sawa.
Niko tu sawa.
Uko sawa?
Sawa.
Yeah.
Sasa tutaanza na nani? Maybe tuangalie transaction.
Mshikaji.
Oh, yeah.
Sasa juu ya emoji.
Okay.
Yaani emoji tu.
Yeah.
Guys, it is good to save your partner na emoji.
Sasa yenyewe.
Emoji imemdisqualify.
Emoji ndio inafanya yenyewe hata hatujafikiria, hata hatuja reason.
Eh.
Tuanze na yeye.
Fungua simu.
Kaka, just unlock to prove madam wako
Fungua simu.
So kuclarify ni kuangalia tu hizo transaction, hizo messages and all that.
transaction names, at least tumprovie hata kama hujamsave na emoji ni yeye peke yake, hawako wengi.
Ah. Okay.
Si mnaona hivyo itakuwa fiti.
Sawa.
Mimi nilikwambia mimi usinisave na emoji. Mimi nilikushow hivyo.
Si pole.
So ana bahati, anabeba noma yote leo. Okay, so what we'll do, aya, nataka tufanyeje? Nataka tuingie kwa transactions, ndio? So ukisikia jina una suspect, just ask your guy, atakuambia ni nani, si ndio?
Sawa.
But before tufike hapo kaka, are you a businessman?
Yeah.
Wewe ni businessman?
Eh.
Okay, guys, hapa sasa leo ni kunoma. Kama wewe ni businessman, wacha tuone. Juu najua kila mtu atakuwa ni customer, ni customer, ni customer.
Hapana. Nitakuwa tu genuine.
Utakuwa tu genuine. Okay, naona ako na M-Pesa, ako na Airtel Money, ako na Equity. Okay. Hizo kampuni ndio zinafanya Kenya tunasimama, si ndio? Wacha tuanze na M-Pesa. Okay, so mrembo, ukisikia any suspicious name, you just tell me.
Eh,
Alafu pia yeye aconfirm akuambie ni nani, si ndio?
sawa.
Okay.
Kwa nini una tense?
Sasa kwa nini sasa?
Unatetemeka?
Hiyo story ya emoji ndo bado nafikiria.
Emoji na kucost.
Ningeiweka tu mapema.
Mimi nakwambia, mimi kutoambia tu dem good night ishai ni cost relationship.
Hivyo tu.
So we imagine emoji.
Emoji.
Oh, yeah.
Okay. Kuna Immaculate, that's a lady, si ndio? Who's Immaculate?
Ni custom.
Customer.
Vile tuangalie balance.
Okay.
Okay.
Karibu niulize ametransact ngapi?
Oh, hiyo tunaweza angalia. Balance ndio hatutaangalia.
Ah, ah, ametransact ngapi?
Yenye amemtumia. Okay, naona alimtumia 1200.
Oh,
Okay, Oliver. Oliver ni nani?
that's fair.
Hiyo ni shop fulani nachukuanga vitu hapo.
Oh, ni shop eh?
Ah, nimejua.
Okay. Kuna Joan. Joan ni nani?
John? John?
Kuna Joan. Joan ni nani kaka?
Customer pia.
Ni customer.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Okay.
Hakuna kusema majina ya pili?
Kama ni special lazima tu tukusomee. Kama ume request tutakusomea.
Hebu niangalilie Joan na uniangalilie ni amount amount yenye natuma.
Okay. Ni Joan Akinyi alimtumia 3000 shillings.
Eh? Lini?
Acha tuone. Okay. Tarehe 2 mwezi wa 3 2026.
Okay.
Tarehe 2. Okay.
Juzi.
Unamjua?
Joan Akinyi. Hebu angalia
Iko na jina ingine hapo hivyo?
Eh? Anaona tu ni Joan Akinyi ndio ulimtumia do.
Iko na jina ingine?
hiyo one time ama kuna
Acha tuendelee kuona tuone. Stella, Stella ni nani kaka?
Kauleta mtoi wake mahali job iko.
Oh, Eunice.
wow.
Nini? Eh?
Eunice.
Customer.
Huh? Customer.
Customer nini mo Oliver, si
Oliver.
Bado ni hiyo shop.
nikwambia ni hiyo shop.
Oh, bado ni shop eh?
Eh, eh.
John.
John tena?
Joan sasa ndo Joan gani?
John ndio amekuja. Hapa naona alimtumia 900 shillings.
Haya, okay.
Ni Joan gani? Iko na jina gani ingine hapo mbele?
Eh? Akinyi tu bado.
Tunaweza angalia WhatsApp.
Kuna Felistas. Nataka tuingie WhatsApp.
Taka tu kuna kitu nataka.
Okay.
Ngoja. Mbona? I thought ni transaction.
Ni kama ameshuku sana, acha tu tumprovie.
Na si ni do tu.
Ngoja. Hebu nisomee, acha ni confirm hiyo namba yake kama iko hapo. Nataka tu Joan, specifically Joan.
Nataka Joan eh?
Na si kuna customer wengi wanaitwa Joan. Ametaja Joan mara tatu. Tutawapigia wote.
Joan,
Okay, imeisha na 474.
what? 474.
Imeisha na 474. What's happening?
Ah, 470.
Are we okay?
Ah, mimi ndo shindo. What's up?
Tuingie WhatsApp.
Yeah.
Ngoja, mbona hapo hujani explain ya.
Acha tuingie WhatsApp to save time pia.
Mbona tunaingia WhatsApp?
Juu nime request.
Okay, juu nimeona ana doubt au ume request, juu ana request.
Yeah.
Au hujani request, umesema tu. Si simu bado ni yangu.
Lakini nataka kuangalia.
Okay, hufai kupitia through mimi.
Okay, nichukue niangalie ama uchukue ufungue.
Unajua tu umeniambia, umemwambia tu enda WhatsApp, hata hujanipigia hii story.
No, si kuna.
Kaka, okay, what happens, eh? Show yetu inakuanga all about clarity. So it's good akuwe sure na ukuwe sure.
Yeah.
So whatever tunafanya kwako, tunafanya kwake. So yeye kama ameona Joan na kuna vile ana suspect na amerequest tuangalie.
Oh.
So unaonaje, si tumpatie tu the opportunity?
Sawa.
For clarification, right?
Okay.
You have nothing you're hiding, si ndio?
Sawa. Si nishasema sawa.
WhatsApp naona iko na password.
You do the thing.
Just unlock it kaka, tuone.
Actually, sijaipitia simu yake my whole life for like those because I trust him. He trusts me, so
Okay.
Na saa mbona ushanigeuka?
why?
Ni nini umekuwa mkali hivi?
Sijakuwa unaona kama mkali.
Eh, like.
No.
Okay, tutafute Joan kwanza, si ndio? Okay, Joan, no results kwa WhatsApp. Aya, wacha tutafute the word love, tuone italeta nani, si ndio? Okay. Love imeleta kwako. Kwako mrembo, kwako mrembo.
Okay. That's valid.
Okay. Okay, kuna mtu hapa naona ameseviwa Jojo na heart emoji.
Jojo.
Aha.
Resin.
Acha tuone Jojo ni nani. Confirm hiyo DP kama ni yeye.
Unaongea na Jojo.
Jojo mgani?
Jojo like John.
John beshte yako?
Uh-huh.
Eh, sinaongeanga na beshte yako.
Okay. Ni wawili wa connect kama message, eh?
Message. Message.
Acha tuanzie juu.
Uh-huh.
Okay, acha tuone. Hey, that's my number, save it. Akamwambia I have. By the way, the party was nice. Eh? I enjoyed you sitting on my lap and everything flew. Okay.
What the fuck?
Na si ulikuwa, si hata ulikuwa kwa hiyo bash.
Okay.
Like hiyo ni si yeye anasema.
Lab.
Eh, like kwani yenyewe kusema kweli hata kwa matatu mtu ukaliwa.
Alikukalia kwa lab.
Hata kwa matatu mtu ukaliwa lap. As in it does not mean anything.
Kweli?
Mbona una jump to conclusions?
So it's normal.
I'm not saying it's normal, lakini it does not necessarily mean mtu akikukalia kwa lap ina warrant this reaction.
So like mlikuwa kwa party mnakaliana lab.
Si ulikuwa pia wewe.
But why did I not see that part?
I don't know, it's not like we were hiding.
Okay.
Wow. Okay.
Madam, si kama nikusomee. Wacha tu nimsomee hapa kaka kidogo tu, kidogo tu.
Tulia, like
Just come mrembo.
na si uko hapo.
Ha?
Huh?
Sawa sawa.
Abu?
Eh, guys, wacha nimsomee cause hapa. Unajua madam, it is good usomewe. Kaka usijali. Hata yako, hata yake tutakusomea tu. Ama kuna kitu na hide?
Na sawa ushaanza.
Okay, acha tuone vile wanaambiana hapa juu, si ndio? Ama tuende chini, tuone their last chat ilikuwa nini.
Yeah.
Okay. Na vile anamwambia, I heard you're coming to treat us on the outing. Akaambia, of course I'm coming. Niliona the best way to meet you is to pretend that nakuja kuwa treat out, no, at least I spend time with you. Okay? Unaona?
Kwa gani like mimi tu hapo.
Haya. Acha tuone vile akamwambia hapa juu.
I promise you,
Sasa kwenye alafu hata sioni.
Haya, unaona vile alimwambia?
because you know what you did.
Hata sijaona anything. Hata sijui nini unaongelea.
Wow. So hizi chats zilijitext.
I have no idea nini unaongelea.
So like let me get this straight.
Si umeenda
Let me get this straight. Uh-huh. Ulimwambia tumeenda out. Ukasema utakuwa included. Ndio pia yeye akuwe hapo, right?
Nani huyo sasa?
Joan.
Hapana, si mimi tunaenda out na kupeleka. Si ulikuwa una plans nikasema
Na kaka, si hapa kuna hiyo text.
What the fuck is this I'm saying?
nitakupeleka.
Hii ni nini naona kwa simu?
Honestly sijaiona.
No, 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 no.
Si mmetoka kule.
Kuja hapa, hii simu ni ya nani?
Na sasa si mmetoka kule, si ukuwe mpole.
Hii simu
Si I need to see whatever it is you are accusing.
Kweli?
You are asking.
So nimemtext sahi na hii simu venye tumetoka huko tumecheck nimemtext.
Ndo nasema aje, umetoka pale kuangalia simu, siwache niangalie simu pia mimi.
Okay, sikia vile John alimwambia.
Like unajua niko na message ngapi hapa hivi. So ukikam tu hapa hivi ushaniambia hii ni nini umeona, like I need to see.
Hii ni DP ya Joan.
Okay, naona madam hapa. John anamwambia, babe, I need some work to do.
Hey, goodness.
Akamwambia, sawa sawa, I'll look it for you, eh. Hakikisha we keep in touch cause my boss tunaelewana naye sana. What department can you work? Akamwambia, any job is a good job for me. For now I quitted my job due to harassment from my boss. Akamwambia, sawa sawa. Now what if upate job then tukwe tuna sneak, tunaenda out, we do our things, tunajibamba. Will that be an harassment as well? Akamwambia, hell no. Remember we are already dating, so it can't be harassment at all. Mimi nakupenda and I would like to be spending much time with you tukiwa job. Waonaje? Akamwambia, I really like that. In fact, this weekend I'm taking you out for that case. Okay?
Eh.
Okay, kaka, so that's how it's happening, eh?
Kijana.
Tulia.
Kijana.
Na si utulie kwanza.
For 2 years. 2 years.
Si utulie hadi nipate time ya kureact.
I introduced you to
Haya, sikia mrembo.
Boss, utulie kwanza.
Kuna mtu atakufa leo.
Like hii already shawa.
Kuna mtu atakufa leo.
Si utulie kwanza.
Kuna mtu atakufa leo. Oh my goodness.
Lakini si utulie.
What the fuck is this?
Ah, si ungoje sikimbii, si like tumesimama kwa barabara.
Kuja hapa, unakimbia wapi? Kuja hapa. What the fuck is this? So ngoja. So date ilikuwa tulikuwa tunaenda are we going to eat outside? Me and you ama?
We are going to eat. You were going to hang out with your friend and I told you because I'm not doing anything. Let me just come and treat both of you.
Okay. So you guys now I introduce, alafu you guys are doing things behind my, like,
We're not doing things behind your back. Like I wanted to come and take you and your friend out.
when did you start cheating?
I don't cheat. I don't cheat on you.
What are these fucking texts? Alafu pia nimesikia ukisema Stella anakuja kuleta mtoto kwa kazi yako. Since hiyo ilianza lini? Na ndio maana unaniambianga nisikuje kwa kazi yako, si ndio?
Kazi yangu ni ya watu hii, like kila mtu umesikia hapo hivyo sana analetanga mtoto. Like mbona sasa una pretend hujui kazi yangu ni gani?
No. That is not it.
Like si ni sasa shida ni nini?
Alafu unawatumia pia pesa.
Sasa tena like sasa juu umeona hiyo text moja like kila mtu tena inakuwa ni issue.
Ah,
Hey bro bana.
Hizi zote najua wanaleta watoto lakini mbona pesa unawatumia wao?
check this out.
Si pesa inafaa kucome in?
Sasa enyewe kusema ukweli.
Confirmed. Sent. Why is it not confirmed you have received?
Kwa sababu saa zingine atakuja aniambie ni aje, like saa zingine ulipa in advance. Ananiambia ni aje mtoi atakaa kucheza, mtoi amekosa kukuja, like hataweza kukuja, si nitamrudishia do yake.
Bro, that does not make fucking sense.
It does not make sense, it's the truth.
Si mtoto sikia mtoto asipokuja leo si atakuja kesho.
Na kama anahitaji pesa, mimi siwezi mbajetia pesa, si pesa ni yake.
Wow.
Mbona uniulize about zenye ziko hapo zenye sijarudisha? Mbona una focus tu na zenye tu nimetuma? Like it's an M-Pesa, like lazima nitafanya hizi transaction. Hivyo ndo busy na operate.
Ngoja, wachana na kina Stella, kina Oliver. Jojo unamtumia pesa for what? 3000 juzi. Ulimtumia pesa ya kufanyia?
Na bado anamwambia, "I liked how you handled me, by the way.
What are you guys doing? Yeah?
I wish you were my main and mine alone." Eh?
Kai, what the
Tulia, si utulie kwanza.
Akamwambia, "Are you sure about it all? Ama ni last tu uko nayo?" Akamwambia, "I like everything about you, by the way.
Ngojea kwanza.
Your complexion always turns me on."
Boss, wacha hata si utulie kwanza. Ngojea.
Akamwambia, "No
Ngojea.
Natulia nangojea nini?
worries, I'm all yours. Bora hakikisha my friend does not have a clue that me and you, we usually bang anywhere, everywhere we want." Eh? Okay.
Tulia,
What the fuck, nigga? What
Bah.
tulia.
the fuck, nigga?
Tungoje.
Mbona
Ngoja, tulia.
Hizi lazima tuangalie.
I thought we were doing, ngoja.
We are like hizi ni tu tunaona tu sasa. Si tulie kwanza tuhandle hii situation.
Mimi usinipatie hiyo shit, usinipatie hiyo shit.
Ngoja kwanza. Sikupatii shit yoyote, nakwambia tu utulie.
Don't give me shit. Do not bullshit me right now.
Alafu si utulie basi.
Natulia nini?
This ni kitu naweza explain.
Natulia
If you
Huh?
tulia.
keep shouting hata nitaongeaje hapa
Bah, madam,
Sawa.
hivi.
just check it for yourself cause hapo
Calm down. Like acha tu nikuexplain pole pole. Mbona ukireact hivi tutashinda tu tukibishana bishana hapa hivi kwa barabara.
Tunabishana nini sioni hapa? Nini sioni hapa?
Na sasa kwani lazima ushout? Si ni kitu tunaweza tulikuwa tumetulia tu tukikuja ni nini? Like hivi ndio tu handle situations.
Wait, wait, wait. Hii ni kitanda nalalia na unakuja kupatana hapo. Time yenye si yuko.
Hapa si ni best friend yako hizi.
Time nimeenda shughuli.
Sasa wacha nione au unajua unaangalia tu simu alafu unanirukia tu na story. I don't even see.
Nakurukia nini yenye sioni hapa?
Ni mara ngapi amekuja kwa nyumba yetu mkaenda kwa kitanda yetu? Sasa ukiniambia kitanda yetu si mnakanga kwa hiyo kitanda na yeye.
Tulia, ni nini usiniambie, usini bullshit sahi, usini bullshit sahi, usini bullshit sahi.
Na ni nini? Si mnaendanga kwa hiyo kitanda na yeye. Lakini si bado utulie.
Unasikia? Natulia nini? Ati gosh, I can't read this shit. Ati hao sijui who makes who feel what?
acha nikusaidie, madam.
Who makes who feel guy?
Ah, ngoja, ngoja.
Okay. Sikia madam, "Did I make you scream last night?" Akamwambia, "Of course you did, by the way, and I liked it everything and every angle you placing it."
Ah, ngojea. Cheki. Hebu kaa hapa hivi kwanza.
Okay.
Niache nakaa nini?
Kaa hapo kwanza. Ah,
Nakaa nini?
Sikia vile akamuuliza, "What spice should
ah,
Nakaa
I add on it?
unaongeleshwa hapo, tulia kwanza.
nakaa nini?
What spice should I add during the moment?" Akamwambia, "Just anything. At least biting the nipple will be more great for me." Hey, kaka, kwani ni kukulana tu huku nje, guys?
Cheki. Ah, ah,
In the same bed. In the same bed. In the same bed.
hapana, nani amesema ilikuwa the same bed?
In the same bed.
Nani amesema?
In the same bed. In the same bed.
Nani amesema? Imesema wapi? Hebu tuonye, kama hapa, hebu tuonyeshe mahali anasema in the same bed bana.
Kitanda yenye juu mnapatana ngapi?
Na si ndo najaribu ku explain.
Mnapatana ngapi?
Sasa ndakuongeleshaje ukinininia hapa hivi?
Mimi nikienda kurun errands, nikienda no, nikienda kurun errands mnakuja.
Sasa ni ndapigana na wewe ama nda explain? Na si pia mimi niko na errand. Ni nini? Si wacha nikuexplainie.
Hizi za watoto namtumia si ni za cab kutoka kule kwa Kitengela.
Tulia.
So kaka, uko na explanation?
Ha?
Wacha explain, madam.
Eh, si atulie bana. Eh, eh.
Hizi si ni cab anatumianga. Hii si ni pesa ya cab namtumianga.
Mimi sijui ni ya nini. Sina mtumia tu domi ukaniambia sasa utulie kwanza. Ai,
Madam, wacha explain tusikie.
Date tu kwanza sikukuwa home. Date tu kwanza sikukuwa home.
acha niongee. Sasa unaniconfront uongee ama si wacha niongee.
Aya, oh, explain.
Wewe ulikama ukaniambia tu sawa, ita make sense, sawa.
It better make sense. It better make sense.
Si wewe ndo mwenye ulikama ukaniambia best yako ana go through shit, ame lose job. Si ndo maana nilikuwa namtumia hii do.
Na mbona mnaongea in the first place? Why do you have a number?
Hiyo si hiyo ni mistake.
Mbona uko na namba yake?
As in wewe ndo ulituintroduce.
Alafu biting nipples, biting nipples, biting nipples, biting nipples, biting nipples.
Suski, hiyo ilikuwa tu nini? Hiyo hadi hiyo ilikuwa tu joke.
Joke gani?
We, kaka si uliuma.
Nini nakaa joke sai? Unauma nini
Guys,
Tulia,
joke ya nipples gani?
aliuma na anaruka.
tulie.
Sikia, sikia, sikia. Nipples, kukaliana laps. Nini ingine sijui what I made you feel. What I made you feel?
Sasa kila kitu, sasa kila kitu unasoma hapa hivi inakaa nikaa iko connected.
What I made you feel?
Kwani tulikalia na lab tukatoka tukaenda, si usikie.
Ati iko connected. See, those are different days.
Naweza explain shit.
Sasa nimeona umetransact pesa to her account for like four times now.
Okay, madam, nimeandika.
Four times now.
Na si alikuwa imi wewe
Four times.
Guys, hapa bado kuna mwingine.
mwenyewe ndo ulikam kaniambia hii story.
Four times.
Madam, check it out.
Wewe ndo ulikam kaniambia hii story.
Nimeandika SEX imeleta Bella. Kaka, who's Bella?
Bella, unless ni confirm number, siko sure.
Okay, acha tuone wanaambiana nini na Bella.
For 2 years, I've been living in a lie, right?
Na si pia mimi nimekuwa kwa hiyo live. Si tumekuwa na wewe.
No,
Like si utulie. Alafu unajua tu utafanya bana, hapana, haikuwa betrayal.
that is fucking betrayal. That is fucking betrayal. That is fucking betrayal.
Siusikie, hapana, si bado tuko na wewe.
Huwezi nifanya hivi. For 2 years ukinidanganya.
Hizi hazimani hazijalishi anything hizi.
For 2 years ukinidanganya. For 2 years ukinidanganya.
Hazijalishi anything, siusikie.
Oh, guys, alikula
For 2 years
Hizi
Bella.
ukinidanganya. For 2 years.
hazijalishi anything hizi.
2 years we've never fought.
Hizi
We've never fought. What is this?
Kaka.
What is this?
ni siku tu mbaya.
Today was supposed to be a good day.
Oh.
Na si inaweza kuwa po tulia.
Inakuwaje? Inakuwaje? Bella, who else? Bella, Stella,
Okay.
Hebu ngoja, ngoja kwanza tusikie.
Oliver.
Okay, kwa Bella.
Sikia unataja kaa kila mtu sasa nimetumiwa na doa hapa unafanya ikae nikaa niko na date kila mtu.
Wewe ni nyama, hebu nyamaza, usinionge, usijaribu kuniongelesha.
Sasa sawa.
Don't you dare talk to me.
Oh. Kaka, how many women do you have?
Ni wewe peke yake.
Ah, we. Hebu ongea ukweli, ongea ukweli, kuja hapa.
Na si ndio? Ni ukweli.
Kuja hapa na uongee ukweli, ongea ukweli, ongea ukweli.
Si ni ukweli, si ni wewe peke yako. Hakuna mwingine. Ukweli.
Baby girls ni ngapi?
Baby girl ni wewe peke yako.
Hebu ngoja, Jojo ameseviwa na emoji.
Like si tumeangalia tu saa hizi.
Hmm?
Jojo ameseviwa na emoji.
Yeah, amesevia na emoji hapa hivi.
Si utulie kwa sababu
Haya. Alafu kwa Bella naona anamwambia next time we should try it raw. Okay? Wah.
mi hadi sijui huyo Bella ni
Mimi sikupatiangi. Mimi sikupatiangi.
Madam, madam, you are being called hapa hivi.
Are you not satisfied? Are you not satisfied?
hii si about wewe.
You are being called mrembo.
The fuck is this?
We.
Hello? Yeah. Wewe uko wapi na uko wapi? Si nilikutumia location, mbona hujafika hadi saa hii? Hiyo location iko hapo, usiteremke na hiyo barabara. Kwani hujui mahali tunakaa hadi wewe? Teremka, najua unajua, tebu jifikishe hapa sahi sahi. Ati hujui huko? Si unateremka na hii barabara, si nimekutumia location, live location. Teremka na hiyo barabara na ukuje hapa sahi sahi. Kuja jilete hapa, sitaki kujua, we jilete kwanza. Na uharakishe na ukimbie if you can, ama upande bike.
Okay. Nani huyo madam?
Nduho wako ananipigia simu anakuja.
Sasa tena amekuwa ho wangu aje.
Because what the fuck is that? Yaani mimi unanise no emojis, no emojis, lakini Jojo tena namuita bestie.
No,
Ish. Yaani bestie wako ama ni bestie wangu? Na ilifika aje mkaanza kuitana bestie?
wewe ndo wewe unamuitanga tu bestie. Sina msave venye wewe unamuitanga.
Oh,
Mimi nimekwambia hizi kusave.
So anakuja madam?
ni bestie lakini mnakulana.
Sasa
Ni anakuja, hebu shikilia.
Anakuja?
Ni bestie
Okay.
hatuwezi, si utulie kwanza.
lakini mnakulana, kuja hapa.
Na sina kuja. Si wacha tu address hii kitu tu pole pole.
Wah, guys anakuja.
Tunaiaddress aje? Tunaiaddress aje?
Na si ndio, si lazima ona sasa umetupa vitu zako chini.
Achana nayo, tanunua ingine.
Madam, bagi yako ndio hiyo hapo.
Na si utulie basi. Hii kitu tunaweza ongea tu vizuri kama tumetulia. Si lazima ukuwe mu aggressive hivi.
You know, unanipatia bullshit, unanipatia bullshit. Do you know that? Do you know that?
Hapana, si understand like hizo miaka mbili, hizo miaka mbili.
No understand nini? Na understand nini kina Bella, kina Jojo? What the fuck is this?
Hapana, sasa kila mtu wenyewe kila sasa utasema tu phone book kila mtu na cheat hapo juu umeona tu message mbili.
What the fuck is this? Sijui nimeona message. Na ziko na emoji.
Message sasa
Mna ina emoji? For 2 years you have been feeding me a fucking
sasa historia yote ni juu ya emoji. Sasa basi tu ni nimesema tu na change emoji tu saa hizi.
Wah, naoma sana guys.
for 2 years.
Sina change emoji.
2 years. 2 years.
Tulia. Tulia hata tulia basi, ngoja basi, ngoja.
2 years. Niwache. 2 years. 2 years you have been feeding me a lie.
Wacha ni hakuna haja tukue aggressive hapa.
A lie.
Like si tulia tu reason hii kitu.
So for 2 years umenidanganya. Hata hatujawahi argue, hatujawahi argue na amesema
Amesema anakuja madam.
Haijakuwa hivi for 2 years, like serious.
nimemwambia akuje na harakishe. For 2 years we have never argued, we've never fought with this guy.
Okay.
Halafu leo of all the days na nilikuwa naenda date na figure out hiyo date amepanga to actually we were going with my bestie, ndo nilikuwa namwambia akuje hivi ndo tutokanishe.
Okay.
So this nigga kumbe amesha plan everything out.
Okay.
Nimeplan saa ngapi?
So these two people My most trusted people.
Si ilikuwa impromptu.
Can you believe that?
But kaka, si kwa chat inaonyesha ulikuwa umemwambia mna meet.
My two trusted people.
Hapana, like
My two. Do you know how much, what kind of a betrayal that is, eh? Hiyo ni betrayal ingine kubwa sana, like my two trusted people. I don't even know how to explain this.
Acha tumgoje tu akuje.
Nasikia ni kama kichwa yangu ita explode.
Acha tumgoje akuje madam.
What one?
Anatokea wapi, huku ama huku chini?
Nani ndo anasema?
Your hoe.
Ah, usiongee hivyo.
Your bitch. Your girlfriend.
Usiongee hivyo. Wewe ndo nimekuwa nikidate. Hiyo ilikuwa hii. Hata umeangalia hizo ni nini za lini? Wewe tulia.
But unajua nimekata watu wangapi ndo niko na wewe? Huh?
Na si kwa sababu mimi nilikuwa worth it. Si bado mimi niko worth it.
You are not anymore. Not anymore, not anymore because
Hii Susikie. Like mbona tu address ndio tumekosania hapa.
gosh, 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 gosh.
Like hatuwezi tulia tu address tu kitu pole
Wa, noma sana.
Hey!
pole. Ah ah.
Don't play with me.
Sasa umeanza gani tena? Tulia. Ah ah, susikie.
Nitakubafua, nitakubafua, niachane, usinishike, usinishike, usinishike.
Hakuna cha kubafuana. Suka nikushow basi.
Na usiwahi niita manzi yako tena, by the way. Okay?
Sasa tena tulikuwa tunaelekea stories za kumitwa.
Don't call me that shit. Don't call me that shit.
Wa, noma sana guys.
Juu si mlikuwa mmepanga kwenda date na huyu manzi.
Si tulikuwa tunaenda sisi wote. Ni mara ngapi tumehang out mimi na wewe na huo dem?
But so which means all that time mlikuwa mmeplan this thing ndo mpatane na yeye.
Hapana, hatukuwa tumeplan. Mi hadi si unajua tu sikuwa niende.
Alafu time yenye nimeenda errands, nimetravel kidogo, mshapatana kwa kitanda yangu yenye mimi na wewe tunalalanga.
Hapana. Ah, ah, si haikuwagi hivyo.
What the fuck is that, man? What the fuck is that? Kichwa yako ni kai,